Hapa ni surprise na bonge la habari ambalo tumelinyaka ndani ya viganja vyetu, nasi tunakusomea kama ifuatavyo, sio? Sasa kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bana, hii ni taarifa kutoka kwake Simba Diamond Platnumz kwenda kwa mashabiki zake baada ya Diamond Platnumz kuweza kuongea mengi hasa katika zile tetesi zilizodai kwamba anataka kuinunua klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, Diamond ataweza kumng'oa bilionea tajiri Mohamed Dewji hapo ama atakula share? Sasa kama kini nikikusomea na kusogezea yale ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaandika na kuyafunguka siku ya leo kutoka moyoni kabisa kama vile ambavyo mwenyewe ameweza kusema. Sasa kabla hatujaendelea, mimi nikukumbushe tu ili usipitwe na habari na matukio kama haya, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha uturn on notification, yani uweze kuziaktivisha taarifa kwa kugusa alama mbili za kengele. Noma. Na Diamond Platnumz bwana, tunajua ni miongoni mwa wanamuziki very successfully, yani wanamuziki ambao wamefanikiwa zaidi kibiashara ya muziki kutokea hapa Tanzania ama East Africa kwa ujumla. Huwezi kukosa kutaja jina la Nasibu Abdul, yani Diamond. Ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamekuwa na kiigizo chema, lakini pia influencing, yani hamasa kubwa kwa vijana wengi wa kisasa, kwa wale ambao wameingia kwenye tasnia za burudani pamoja na entertainment kwa ujumla, yani kidigitali zaidi. Diamond Platnumz ameonekana kusaidia vijana wengi, lakini pia kuweza kujinyambua ama kujiscale katika biashara tofauti tofauti za kidigitali, na hizi zimemfanya aweze kujipatia pesa mingi sana na mzunguko wake wa biashara kuwa mkubwa mno. Sasa kwa taarifa ama maneno haya Diamond aliweza kuandika kwamba yeye aweza akaimiliki na kuinunua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ikumbukwe pia Diamond huyu huyu alishasema miongoni mwa ndoto zake kubwa ni kuweza kuwa bilionea na tajiri namba moja duniani. Bana, hii ilikuwa ni kama kichekesho kwa baadhi ya watu, lakini kwa watu ambao walikuwa wana mantiki na kufikiria waliweza kuona kwamba Diamond anachokisema huenda kikawa sahihi kwa upande wake, kwa sababu kila penye nia lazima njia itajitokeza tu. Na tuliona mtu wa karibu na kina Alikiba na Harmonize, lakini akihesabika kama ni chawa mkubwa sana ambaye anaitwa Mwijaku. Mwijaku bwana, mara nyingi amekaa kumopose, kumpinga Diamond. Alimcheka sana na kusema kwamba huenda Mwambino atakuwa kidogo alitoka usingizini kama alilewa hivi. Kwa nini? Maana yake ukiangalia duniani kuna matajiri wengi sana, kuna Waarabu, kuna biashara kubwa. Yeye hana hata biashara kama kuwekeza katika vitu ambavyo, anakuwaje tajiri namba moja duniani kimasara masiara tu. Na Diamond aliweza kusema kwamba ata introduce biashara yake mwishoni mwa mwaka huu, biashara kubwa sana ambayo ataishare na mashabiki zake. Basi yote hayo yanaendelea kujiri sasa hivi. Usisahau kulike pamoja na kushare.